Ah, salamu alaykum bwana.
Naam mzee. Wasala habari bwana.
Ah, salama kwema.
Safi bwana, shikamoo.
Ah, marahaba bwana.
Ndio.
Za kupotea.
Ah, salama, mshukuru Mungu tupo bwana mzee wangu.
Ah, za siku mbili tatu.
Ah, salama, Mungu mwema.
E bwana, mbona kimya ndugu yangu? Naona ndugu yangu kimya, imepita miezi miwili sasa. Sijapata jibu lolote. Vipi ndugu yangu?
Mzee, kwanza nikuombe samahani.
Bila samahani.
Utusamee kwa sababu hapa katikati hapa Bwana Mkamba alipata changamoto kidogo, ndio maana ukaona ukimya au wote uliouona.
Sasa ukimya gani? Mbona sijapata taarifa yoyote na namba yangu unayo shehe? Namba yangu unayo. Kama mlikuwa na changamoto, ungenipigia simu au ungenitumia message. Na mimi nishakwambia nipo hapa kwa ajili yake yeye Mkamba. Ili swala mpaka nilimalize, na ndio maana sikutaka kulitia uzito. Umenielewa? Nilimwambia, umeona, mahari yake aniletee msafu, mpaka sasa hivi kimya. Na kama Mungu nimekutana na wewe hapa, na ingekosa kukutana na hapa sio ingekuwaje? Ha?
Ni kweli mzee, kama nilivyokuambia kwamba changamoto za kifamilia zilitokea hapa katikati, ndio maana ukaona ukimya wote, lakini nitaanza kulifanyia kazi kutoka hivi sasa ili tuweze kukamilisha hilo.
E bwana, mwambie Mkamba asinichanganye bwana. Asinichanganye kabisa. Hii gusa achia yake hii asifanye kwa mtoto wangu. Maana nyie vijana nyinyi mnagusa mnaachia, mnagusa mnaachia, sio kwangu, kwa mtoto wangu. Kama igusa achia kwa mtoto wangu, sasa mimi gusa achia nitamfuata yeye. Mwambie.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Haya. Mimi naenda.
Haya mzee wangu.
Mwanaume mbona apokei simu yangu?
Wewe vipi?
Shangazi, Mkamba nampigia simu zangu apokei, hata pia meseji ajibu. Ni ana wiki sasa.
Ha? Wewe kumbe mpuuzi hivyo eh? Yaani umekaa hapo unasema eti wiki sasa. Wewe unashinda kwenda kwake? Upajui kwake? Eh? Wewe si ni mchumba wake? Wewe kuanzia sasa ni mke mtarajiwa wa Mkamba. Muda wowote, saa yoyote ukiamua kwenda kule unakwenda, hakuna anayekuzuia. Sijui unanielewa? Sasa wewe unakaa kaa hapo eti unasema wiki sasa hujaenda. Eti hujaonana naye, hamwasiliani. Unataka kuniharibia shughuli eh? Sinaongea na wewe, unataka kuniharibia shughuli? Tena usitake kunitia aibu. Nishaanza kupita kwa mashoga zangu kuitangaza hii shughuli. Naona sasa unataka kunivurugia hii shughuli. Tena usisubutu, na ikija kuharibika sijui kama tutaelewana. Hatutoelewana. Tena usinichanganye kabisa. Unyanyuke hapo, umtafute Mkamba alipo, muonane. Yaani mimi hapa nilipo, yani ndo nishachanganyikiwa kabisa na shughuli. Nishaanza kupita kwa mashoga zangu, nishaanza kuitangaza na niko mbioni kwenda kutafuta sare. Alafu wewe umekaa tu unapoza poza kama tia mgonjwa. Kitu gani? Kitu gani kinachokufanya usichangamke na kati unajua shughuli unayo na unatamba nayo? Wewe si bi harusi? Hakuna bi harusi mnyonge. Bi harusi unatamba. Unyanyuke hapo sasa hivi tena nataka nikutume huko sokoni. Wewe nichanganye. Na ukitoka hapo uende kwa Mkamba. Sasa chelewa chelewa, uende sokoni muda sio mrefu. We mweu nini? Yaani mimi tayari nishaanza kujiandaa andaa na nini?
Simu yako imenishtua. Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tatizo lipo.
Tatizo gani?
Unajua mimi ndugu yangu na nimekuita, nataka nijue mpaka sasa una mpango gani na Sabrina?
Shehe, mimi nadhani unatambua kila kitu kuhusiana na maisha yangu kwa sasa. Kila kilichonifika unakitambua. Hivi kweli ni mimi bado nitakuwa na nguvu za kwenda kuoa mwanamke mwingine na maisha haya ambayo nimekutana nayo kwa wakati huu? Kweli ni mimi huyo wakwenda kuoa tena, wakwenda kumuoa tena Sabrina?
Kaka, sikia nikwambie. Yaani hivi nimekupigia simu wewe. Nimetoka kuonana na babake Sabrina. Nimetoka kuonana na babake Sabrina. Maneno aliyoniambia, cha kwanza hakuelewi. Cha pili, hajui una dhamira gani. Na cha tatu, mimi katika lawama, nimeingia katika lawama mimi. Kaka, nalaumiwa sana.
Mimi labda nikuombe kitu kimoja. Niko chini ya miguu yako. Naomba uende kwa kina Sabrina na uwaambie kuwa ndoa haipo tena.
Unasema? Yaani ninachokisikia unamaanisha au sasa ndo maisha yameweza kukuchanganya ndugu yangu?
Sasa mimi namuoa Sabrina nampeleka wapi? Yaani kwa maisha gani niliokuwa nayo mimi bado nikamuoe Sabrina? Eh? Wakati ule nilikuwa nimelipanga hilo kwa sababu vipo ambavyo vilikuwa vinanipa nguvu. Nilikuwa na biashara nimezikamata ambazo najua mimi mwenyewe na manage kwamba nini nifanye, kipi kifanyike. Sasa hivi namuoa Sabrina nampeleka wapi? Kwa maisha gani niliokuwa nayo?
Kaka, si nikwambie. Hivi unajua kwamba umekuwa ni mtu ambaye wa kunidhalilisha mimi katika hili? Unafahamu namna gani nasema kidete kwa ajili yako? Namna gani nimejitoa mimi kwa ajili yako? Yule mzee, kila aina ya maneno matamu nimwambie yule mzee kwa ajili yako. Kila namna ya maneno mazuri nimejitahidi kuyazungumza kwa ajili yako. Leo hii eti nirudi nyuma nieleze ndoa hakuna kweli? Kweli kaka?
She, naomba nisikilize. Haijalishi itakuwaje. Haijalishi ni aibu kiasi gani utaipata wewe. Lakini limeshatokea. Kwa sasa mimi siwezi kumuoa Sabrina. Ndoa haipo. Elewa hivyo, ndoa haipo.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja, utapokosea utasimuliwa.
Sabrina, mbona unanipita kama vile hatujuani?
Kwa hiyo unatakaje?
Yaani namna unavyopita sio uungwana. Yaani kiuhalisia mtu na mpenzi wake hawawezi kupishana kama hivi ambavyo wewe unataka.
Hivi Mkamba mimi unanichukulia je kwa mfano? Na kupigia simu zangu hupokei, na kutumia meseji pia nazo huzioni.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua wakati ule uliposema kwamba hauwezi kuolewa na mimi mpaka nimwache mke wangu, na mimi nikawa nafanya jitihada za kutaka kumwacha yule mwanamke, lakini alipokuja kugundua mambo ndipo yalipoharibika. Yaani kuna miradi ambayo nilikuwa naisimamia mimi, alipokonya miradi yake yote. Kwa ufupi niliumba kimaisha. Yaani siko sawa mpaka sasa. Sasa mimi ombi langu Sabrina, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tusitishe swala la ndoa kwa sasa mpaka pale nitakapokuwa nimekaa sawa kiuchumi, alafu tutaoana.
Yaani tusitishe swala la ndoa kisa wewe mke wako. Kwa hiyo unamaanisha mimi na mkeo bora mkeo.
Sabrina, bado hujanielewa. Unajua nyinyi watoto wa 2000 mnahitaji huduma, mnahitaji matunzo. Na ndio maana unaona wakati ule ulikuwa unavaa vizuri, ulikuwa unakula chakula unachokitaka. Ni kwa sababu nilikuwa na miradi, ni kwa sababu nilikuwa na pesa. Wasiwasi wangu nikikuoa sasa hivi wakati sina mfumo tena wa pesa, mimi nitaishi vipi na wewe? Eh? Utakula nini mtoto mzuri? Na ndio maana nikasema kwamba tusitishe swala ndoa kwa sasa. Mimi mwanaume napambana, kuna mambo yangu hapa nayaweka sawa. Eh? Yakishakaa sawa tu mimi nakuoa na maisha yetu yataendelea mazuri kama kawaida.
Sasa nikwambie, kama unaona mambo yako ni muhimu na huyo mke wako kuliko mimi, basi wewe endelea na mambo yako. Achana na mimi.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Vipi kwa mashogangu?
Kwa mashoga yangu karibu.
Asante.
Umepotea.
Yaani wewe acha mambo mengi. Yaani hapa katikati nilikuwa nimebanwa banwa kidogo, lakini kidogo mambo ni sasa nishaeka sawa. Sasa shogangu ujio wangu huu lililonileta hapa, nimekuja kualika shughuli.
Shughuli.
Usiku kuniambia hujui.
Sasa mimi utaniambia nani? Na ukiangalia tujaonana siku nyingi, ndio maana nakuuliza anaolewa na nani?
Sasa uliona nani mwingine zaidi ya Mkamba?
Mkamba?
Usiniambie kweli hujui.
Mkamba huyu huyu.
Pole shogangu kuchelewa kuzipata hizi habari. Ndio anayemuoa Sabrina. Hivyo ninavyokuambia hapa, ujio wangu kuja kwako hapa, nikwambia kwamba kwa sababu wewe ndio shoga yangu, nikwambia yani nachotaka support yako, tubebane mimi na wewe, tukatafute sare, tufunge sare. Kwa sababu si unajua watu wa mjini, yani si jambo letu aliendage kipolepole. Lazima tufunge shughuli, tualike watu, jambo liwe winja winja. Kwa shoga yangu nataka support yako. Japokuwa kakaangu hataki shughuli, ila mimi hilo nishalipuuza huko, atajua mwenyewe. Mimi shughuli ninayo na natamba nayo, siwezi kumsikiliza yeye. Kwa shoga yangu nachotaka mimi na wewe unisupport shoga yangu, tukakate sare, tupite mtaani kuzitembeza hizo sare.
Jambo zuri lakini na mambo mengi. Hata sijui nikwambieje. Nitajitahidi, tutakuwa pamoja, wala usijali.
Jitahidi bwana.
Nitajaribu kubalance mambo ili nisikuangushe.
Basi poa, mimi sina ukaaji sana. Mimi nilichokuja kukwambia ndo hicho, na hivyo ndo nataka niondoke tena, si unajua tena. Yaani hapa yani unapoona ninazunguka zunguka kila sehemu. Yaani hapa nikishatoka kwako, wewe endelea hapo, naona jiko linataka kuwashwa, muendelee na mambo mengine.
Ah, shoga yangu hata sikutoi. Nikimaliza majukumu yangu na
Mimi ngoja zangu nikwende huko.
Aya.
Unakubali vipi Mkamba muoe Sabrina?
Unafikiri nimekubali? Hata sijakubali. Huyu mwenyewe shoga yangu lakini ananijua nikiona jambo langu lazima litimie. Na unafikiri kwa sijui habari ya harusi? Najua nilikuwa namchora tu vizuri hapo. Naona naye haelewi wala nini.
Usikubali dada yangu, haiwezekani Mkamba aje kumuoa Sabrina afu yeye upo hapa siku zote.
Nitapambana. Nitahakikisha namweka mkononi Mkamba. Naona jambo linazidi kukua.
Kwanza nitangulize samahani. Samahani kama nitakuwa nimeharibu sehemu yako yoyote ile. Lakini lalamiko langu ni lile lile. Ukweli ni kwamba moyo wangu umeshindwa. Moyo wangu umegoma kukubaliana na matokeo. Moyo wangu umeshindwa kabisa kumove on. Yaani nimeshindwa kuachana na wewe.
Kwa hivyo nikakaa nikatafakari, nikasema haiwezekani, ni lazima nirudi. Nikaja mpaka pale nyumbani nikakuta umehama bila kunipa taarifa. Nikikupigia simu yako haupokei simu yangu, jumbe tofauti tofauti pia haujibu meseji zangu, ila sijakata tamaa. Nikasema mpaka nimtume rafiki yangu, lakini yote naona bado ni bure. Mwamvita, ukweli ni kwamba bado nakuhitaji. Tafadhali naomba urudi kwangu.
Umemaliza?
Nimeweka nukta, maana ya kuzungumza ni mengi sana.
Yaani mimi mpaka nafika hapa nilijua unaniitia talaka yangu. Yaani nilijua ushakaa, ushafikiria, umeniita hapa uje unipe mzigo wangu wa talaka. Kumbe bado una mambo hayo hayo. Yaani hapa mimi sina lingine. Nataka talaka yangu.
Mwamvita, mimi naamini hakuna kosa lisilosameheka, na mimi ni mwanadamu. Kama aliweza kuteleza malaika wa Mwenyezi Mungu, mimi nani? Nimeteleza. Unajua, ulinishibisha, ulinistarehesha, yani ulinihakikishia kwamba mimi ndo kila kitu. Kwa huenda vile ambavyo nilikuwa nikivimiliki vilinilevya, na ndio maana nikateleza, nikaamini kwamba ninaweza kuwa na mwanamke mwingine bila kutambua kwamba ni makosa nilikuwa nikiyafanya. Nimetambua, nimerudi nyuma na nimegundua kwamba nimekosea. Na siku zote wanasema mtu akikosea ni ngumu sana kuja kukosea tena, lakini kama haujakosea jua kwamba ni lazima tu utakosea. Ukinipa nafasi ya kurudiana na wewe, na kuahidi nitajichunga, nitajilinda kwelikweli nisikosee. Tafadhali naomba nisamehe, nisamehe na tuendelee na maisha yetu kama zamani. Na ukumbuke kwamba wewe ni mke wangu mimi, wewe mimi sijakuokota okota tu huko. Yaani kwamba tumekutana tu juu kwa juu tukasema tuwekane ndani. Hapana, mimi nimekuoa wewe kwa ndoa. Wewe ni mke wangu. Tafadhali naomba nisamehe na turudiane na maisha yetu kama zamani.
Hilo hata haliwezekani. Yaani mimi hapa ninachotaka talaka yangu. Sina kingine. Talaka yangu tu. Haya mambo mengine kamalizana na Sabrina. Ulimchagua ndo kipenzi chako. Ehe. Samahani, ngoja niongee na simu mara moja. Nakuja.
Sasa si nikuache? Si vipi, maana na mambo yangu hapa nataka nitoke mara moja.
Sasa unaniacha vipi wakati bado hatujamaliza mazungumzo? Unaniacha vipi wakati bado hatujamaliza mazungumzo? Lakini mimi nikajua labda leo umekuja hapa, ikiwezekana tutoke kwa pamoja tuondoke nyumbani.
Alo.
Mwavita. Mwavita.
Karibu mama.
Asante mganga.
Karibu sana.
Asante. Mganga, nimekuja mimi na shida. Kuna mwanaume nampenda lakini anataka kuoa mwanamke mwingine.
Haya. Kuna mwanaume unampenda lakini anataka kuoa mwanamke mwingine. Unahitaji nikusaidie msaada gani?
Yaani nia na lengo niivunje ndoa yao.
Haya. Sawa sawa,
Yaani nataka awe na mimi.
awe na wewe tu.
Awe na mimi tu, asiwe na mtu mwingine.
Nimekuelewa mama. Haya. Haya, haya, haya. Shika hichi chungu mama, usiogope, shika. Tamka majina mawili yao walengwa kwenye hicho chungu.
Mkamba, Sabrina.
Haya. Haya, zungumza shida zako zote kwa kupitia hicho chungu. Safi sana mama. Eka chungu chini mama. Haya, eka chungu chini mama. Ai. Haya. Ai, ai, ai. Mama, kazi yako ni ngumu kidogo.
Kwa hiyo mganga utanisaidiaje?
Mama, nitakusaidia, nitajitahidi kwa mbinu zangu zote niachanishe ndoa hii.
Nitakushukuru mganga. Nitakushukuru sana.
Naomba unipe siku 3 ili nifanye kazi yako kwa umakini zaidi.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa, haina shida.
Sawa sawa mama. Heka sadaka. Ai, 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 ai. Mizimu imefurahi mama. Unaweza ukaenda.
Oh, wow. Mambo safi.
Safi, kwema.
Umependeza. Hongera sana.
Asante.
Pendeza sana ise.
Asante, lakini tuachane na hayo.
Ndio.
Maana nimeona simu zako ni nyingi mno. Kwa hiyo sijajua shida ni nini.
Hapana shida, ila tu Ni kuhusiana na swala ambalo uliniambia, nimekaa jifikiria, nimetafakari kama mwanamume, nikaona hilo nilizungumza kuhusiana na kushika nafasi ya Mkamba, mimi nimeona kwamba nalimudu na naliweza, na of course kwamba kutokana na maisha ambayo alikuwa naishi Mkamba, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa naye usudu, yani kiukweli. Kwa hivyo nimekuita hapa, na bahati nzuri usiku saa hizi na tukaongeza tu ndani tukautumia vizuri usiku wetu.
Mimi nilikwambia wewe unaweza kushika nafasi ya Mkamba?
Okay, machana hilo, inawezekana kwamba ukawa hatujazoea na bado unajua kila kitu inakuwa na mwanzo mgumu eh? Lakini kwamba namaanisha kwamba moyo wangu, nafsi yangu imekuridhia.
Hivi shemeji unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi? Unajua mimi nilikuwa nakuona mtu poa sana. Yaani nafikia hatua kunitongoza mimi? Eh? Mimi niingie ndani na wewe leo. Tukaburudike, tukauanze mwanzo wetu wa mapenzi, si ndio? Unachomaanisha? Hivi una akili kweli? Unajua kabisa rafiki yako Mkamba mimi ni mume wangu. Umepata ujasiri gani? Umepata ujasiri gani mpaka kuniambia maneno haya hapa? Au mimi naona mimi mwanamke yani rahisi rahisi tu. Tena nakwambia koma. Koma na ukome. Kuanzia leo ukiniona mimi ni shemeji yako.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.